Mimi ndiye country manager wa Betika Tanzania na ninaomba niweze kutoa speech yangu kwa Kiingereza. Asante sana. Honorable Dr. Tulia Ackson, the founder of Tulia Trust and a member of Parliament of the United Republic of Tanzania, partners, invited guests, and media, good morning. It's both an honor and privilege to stand before you today as we officially launch the highly anticipated Betika Mbeya Tulia Marathon 2026. As some of you are aware, the past 3 years, Betika has proudly collaborated with the Tulia Trust Foundation in supporting this particular remarkable initiative. What began as a marathon, we have seen that it has grown into a powerful movement, a movement that brings together communities, promotes healthy living, and most importantly, drives meaningful and lasting change in our society. As many of you are aware, our commitment at Betika extends well beyond the sports betting and iGaming industry. As a company, we believe in the power of sports as a catalyst for positive change in our communities. You vividly remember that sometimes last year, in fact, towards the end of last year, Betika, in collaboration with CECAFA and TFF, collaborated and organized an event that was attended by 11 teams from 6 different countries, of which our own Singida Black Stars carried the cup. We believe that marathons are more than just a race. They symbolize determination, they symbolize teamwork, and the unyielding human spirit to push beyond limits and achieve the extraordinary. These are the values that resonate deeply with us at Betika. Our collaboration with the Tulia Trust Foundation is not just an opportunity to give back to the community, but also a chance to inspire and be inspired by the thousands and thousands of participants who are pushing their limits for a cause, a goal, or simply for the love of the run. As a company, we believe that these particular initiatives, such as this particular marathon, in one way or another, will contribute to the achievement of some of the sustainable development goals that everyone here knows that Daktari is very passionate about. This includes good health and well-being, quality education, and gender equality. Together, let us continue to run for a cause, run for a change, and run for Tanzania.
Ya jambo hili la muhimu kabisa ambalo ni kutangaza kwa mara nyingine tena msimu mpya wa Mbeya Tulia Marathon ambao sasa tunaye mdau ambaye yeye anaitwa title sponsor, kwa hiyo inaitwa Betika Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo tunawaomba kama ilivyo ada tuendelee kuzungumzia mbio hizi kwa sababu ya utofauti wake. Na hapa nitazungumza utofauti wake kwa sura mbili. Sura ya kwanza, hii ni marathoni pekee nchini Tanzania ambayo huwa inafanyika kwa siku mbili. Inafanyika kwa siku mbili kwa sababu inahusisha mbio za uwanjani ambao ni mbio fupi kwa maana ya mita 100 mpaka mita 1500, lakini pia inahusisha kwa siku ya pili mbio ndefu ambazo ndizo zimezoeleka kwenye marathoni nyingine. Kwa hiyo marathoni hii ni ya kipekee kabisa kwa sababu inamtambua mkimbiaji wa mbio ndefu, lakini pia mkimbiaji wa mbio fupi, inatoa fursa hiyo. Hakuna marathoni nyingine inafanyika hapa nchini ambayo inawahusisha wakimbiaji wote kwa maana ya wale wa mbio za uwanjani na wale wa mbio za nje kwa maana ya mbio ndefu kuanzia kilomita 5 kwa maana ya wale ambao wanapenda mbio za kufurahi, lakini kilomita 10 kwa wale ambao nao wanakimbia mbio za kufurahi, lakini pia kuna sasa kilomita 21 na kilomita 42 kwa wale ambao wanakuwa sasa wanashindana.
Na kwa mimi mwaka huu nimejipanga kukimbia kilomita 42, sio kwa ajili ya kushinda, lakini nitakimbia kilomita 42. Kwa hiyo watu wajipange sawa sawa. Sasa hiyo ni kwa sehemu ya kwanza, kwa nini mbio hizi ni za kipekee kabisa. Kwa sehemu ya pili, mbio hizi pia ni za kipekee kabisa kwa maana ya kwamba ni mbio inayo ambazo ni marathon kama nyingine, lakini hii huwa inafanyika ni mbio ya hisani, kwa maana kwamba fedha zinazokusanywa zinaenda kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo yeyote anayekuwa anashirikiana nasi kwa maana ya wadhamini, kwa maana ya wakimbiaji, wale wote wanaokuwa wamejiandikisha katika mbio hii wanakuwa wanashiriki katika kazi zote ambazo taasisi ya Tulia Trust ambayo inakamilisha miaka 10 mwaka huu inakuwa inazifanya. Sasa nilianza kwa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ni kwa sababu shughuli zile tunazozifanya mnapozionesha kwa watu au mnapozisimulia kwa watu ama mnapoziandika ili watu wazisome, basi wanapata picha kwamba Tulia Trust ni taasisi ya namna gani. Sasa mtu akisikia kwamba taasisi ya Tulia Trust labda imejenga bweni mahali fulani, anajua na yeye mchango wake upo. Akisikia taasisi ya Tulia Trust imekabidhi nyumba kwa mhitaji fulani, anajua na yeye mchango wake upo. Akisikia Tulia Trust imewasaidia wanafunzi sehemu fulani, anajua na yeye msaada wake upo hapo katika yeye kujiandikisha ama kama mdhamini. Kwa hivyo huu ni ushirikiano ambao mmekuwa mkiutoa kama vyombo vya habari, na tunaomba muendelee kuutoa ili wadau wengi zaidi waendelee kujitokeza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mbio hii, pamoja na kwamba tunaitumia kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii, lakini kwenye mbio hii watauona mchango wao moja kwa moja kwa ushirikiano wenu ninyi, kwa sababu msipoambia wananchi hawatajua kama mchango wanaotoa, udhamini wanaotoa ni kweli unaenda kwa wale wananchi ambao tunatamani uwafikie. Sasa kuhusu kusherekea hii miaka 10, mbio hii kwa mwaka huu 2026 tutapata nafasi ya kuwaeleza wakimbiaji, kuwaeleza Watanzania, kuwaeleza wadhamini wetu, kuwaeleza wadau wetu tumefanya nini katika miaka hii 10 na tunataraji kufanya nini huko mbele. Kwa hiyo ni mbio ya kipekee sana, na kwa hivyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, leo tumeweza kuonesha jezi maalum kabisa ambayo tutaitumia katika kukimbia, lakini nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kujiandikisha kwenye hii mbio ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia watoto wetu kwa maana ya eneo la elimu, lakini pia kusaidia watu wengine katika eneo la afya. Sasa tunafanya mambo mengi ambayo siku hii ya leo si siku ya kuelezea hayo, tutapata nafasi ya kusema hivyo tutakapokutana siku ya tarehe 15 na 16 tutakapokutana kwenye hii marathon Mbeya. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wote, wadhamini mbalimbali kuja kuungana na wadhamini wetu wakuu kabisa Betika kwenye mbio hii ya muhimu kabisa, kuja kuungana na ndugu zetu wa Times FM kwenye jambo hili, kuja kuungana na sisi tunaiona tija kwa maana ile tofauti ambayo tunaiona kwenye jamii. Tukimsaidia muhitaji mmoja kumjengea nyumba, basi tunafurahi yule akitabasamu. Tukiweza kuwapa wananchi bima za afya, basi tunafurahi kwa sababu wanaweza kuhudumiwa. Lakini wakati huo huo tukiwasaidia kule kwenye miundombinu ya elimu, tukijenga bweni hapa, tukirekebisha darasa pale, tukisaidia madawati hapa, basi tunakuwa tunafurahi na tunaona kuna tija ya jambo hili ambalo tunalifanya. Lakini kwa maana ya lengo kufikiwa, malengo yanakuwa makubwa kuliko ule uhalisia ambao jambo lenyewe linaweza kufanyika. Pamoja na kwamba kuna huo utofauti wa huyo ambaye tunakuwa tumemsaidia anakuwa ametoka hatua moja kwenda nyingine, lakini tungetamani tufanye pakubwa zaidi, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kuomba ushirikiano ili tuwafikie walengwa kabisa wote tunaotamani tuwafikie. Lazima tupate wadhamini wengi, lakini pia tupate wadau wengi. Ila kwa sasa tumefanya vizuri, ila tunatamani kufanya vizuri zaidi. Na kwa maana ya hii mbio, pamoja na kwamba huwa tunakimbia Mbeya, lakini tunatoa huduma maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali.
Hatujaweza kufanya kwa kiasi ambacho tunatamani tufanye, lakini kwa hapa tulipofanya kwa hii miaka 10 ni muda mzuri wa sisi kufanya tathmini ya kazi tuliyofanya ndani ya miaka 10 na kujipanga sasa miaka 10 ijayo tutaweza kufika mbali kiasi gani. Na mimi sina shaka watu wanaendelea kuwa na imani kubwa zaidi na taasisi ya Tulia Trust kwa sababu kwa sasa wameshajua kwamba tukiwaambia kwamba tunaenda kufanya jambo fulani ndilo tunaloenda kufanya, hatufanyi tofauti na hicho. Kwa hiyo tunaamini kwamba wadau wataendelea kujitokeza wengi kwa sababu wanafahamu fedha zile ambazo wanazitoa zinaenda kufanya kile ambacho tunakuwa tumesema tunaenda kukifanya. Kwa hiyo kwa maana ya tija, tija ipo na ni kubwa. Tunaona mabadiliko katika maisha ya hao ambao tumewasaidia na tunaendelea kuwasaidia. Lakini kwa maana ya kufikia malengo tunatamani tufike mbali zaidi, na hapo hatujafika ndani ya hii miaka 10. Lakini tunalo kujisajili. Wanaweza kujisajili kwa namna gani? Kwa sasa hivi tunavyo vipeperushi ambavyo viko kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaweza kuscan ile, sasa sijajua Kiswahili, QR code, alafu inampa taarifa sasa yeye anaingiza tu taarifa zake, anakuwa kazi amemaliza. Lakini kwa wale ambao wako karibu na ofisi za Tulia Trust upande wa tunazo Kyela, tunazo pia Tukuyu, tunazo Uyole, wanaweza tu kwenda ofisini wanasajiliwa. Lakini rahisi zaidi ni hii ambayo unaweza kupiga aidha simu wanakusajili, au una scan ile QR code pia unajisajili. Na hapa tutajitahidi waandishi wa habari, kabla hamjatawanyika, basi tuwape hiyo QR code ili na nyinyi mnapotangaza basi iwepo pale, mtu iwe ni rahisi kuliko yeye kwenda kuitafuta sehemu nyingine. Sehemu nyingine ya tatu ya swali lako umeuliza kuhusu zawadi mwaka huu. Natamani wakati mwingine ni kazi ngumu sana kujizungumzia mwenyewe, sio ama kujipa sifa mwenyewe, sio. Lakini Mbeya Tulia Marathon ni marathon ambayo imezifanya marathoni zote hapa nchini zipandishe kiwango cha malipo. Kwa hivyo sisi ndio ambao tulianzisha kulipa fedha nyingi wakimbiaji ambao wanashinda kuliko marathon yoyote. Na hiyo kwa sababu ni kitu cha wazi, mtu anaweza tu kutazama, sio lazima mimi nimtajie. Anaweza kwenda kwenye hizo marathoni nyingine zilikuwa zinalipa kiasi gani, na baada ya sisi kuanza wao wanalipa kiasi gani.